Naam. Shalom. Siku hizi ninaitwa Nabii Kero, Kiboko ya Wachawi. So tuko site tayari, nikwambia tunajenga hekalu la bilioni 4. Weka hekalu la bilioni 4. Mungu ametupa neema ya kupata uwanja mkubwa hapa Lubumbashi, na kama unavyoona, waonyeshe waone hawa washirikina. Na mtazamaji, ni Kiboko ya Wachawi. Kwanza nimenenepa. Kwanza nimenenepa, maisha huku ni mazuri.
Video zenye maudhui ya kejeli zinazotolewa na Mchungaji Domique Dibwe maarufu kama Kiboko ya Wachawi zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeibua mijadala, huku wadau wakitaka waumini wajihadhari na imani potofu na serikali iwalinde dhidi ya imani hizo. Kiboko ya Wachawi aliondoka nchini baada ya serikali kulifunga kanisa la Christian Life Church alilokuwa akiliongoza nchini. Katika moja ya video hizo, Kiboko ya Wachawi ambaye ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC anaonekana akihesabu fedha huku akisema bado anakumbuka shilingi 500,000 alizokuwa akiwatoza waumini wake ili awakomboe. Julai 25 mwaka 2024, serikali ilifungia kanisa hilo lililokuwa Buza wilayani Temeke mkoa wa Dar es Salaam likidaiwa kukiuka taratibu za usajili. Kwa sababu hiyo hiyo serikali ilifuta usajili wa kanisa hilo. Katika barua ya kufuta usajili wa kanisa hilo iliyotolewa na msajili wa jumuiya za kiraia Emmanuel Kihampa, alitaja suala la kutoza fedha kuanzia shilingi 500,000 kwa waumini ili awape huduma za uponyaji wa kiroho, akisema inakiuka matakwa ya kifungu cha 17 cha sheria ya Jamhuri sura ya 337 kama ilivyofanyiwa marekebisho na sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2019. Mbali na kutoza fedha, sababu nyingine za kufutwa usajili wa kanisa hilo zilizotajwa katika barua hiyo ni kutoa mafundisho yenye kuleta taharuki katika jamii, mahubiri ambayo ni kinyume cha maadili, mila, desturi na utamaduni wa Kitanzania. Baada ya kufungwa kwa kanisa hilo, mchungaji huyo aliondoka nchini kurudi kwao DRC tangu Julai 29 ya mwaka 2024. Akizungumza Agosti mosi mwaka 2024, msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji Tanzania Paul Msele alisema uwepo wa kiongozi huyo nchini umekoma baada ya kufutwa usajili wa kanisa lake. Katika video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha mchungaji huyo akiwa Lubumbashi, DRC, akieleza maisha yanayoendelea, akieleza anayekwenda kufuata miujiza kwake aende na fedha. Mbali na hiyo, nyingine ikimwonyesha akiwa kwenye uwanja unaojengwa kanisa lake mjini Lubumbashi akisema, "Shalom, siku hizi naitwa Nabii Kero, tuko site tayari. Nilikwambia tunajenga hekalu la bilioni 4 shilingi. Mungu ametupa neema ya kupata uwanja mkubwa hapa Lubumbashi, na kama unavyoona tunafanya hizi kazi bila kuomba msaada wa mtu."
Naam. Shalom. Siku hizi ninaitwa Nabii Kero, Kiboko ya Wachawi. So tuko site tayari, nikwambia tunajenga hekalu la bilioni 4. Weka hekalu la bilioni 4. Mungu ametupa neema ya
Akizungumza na Mwananchi Digital, Dr. Emmanuel Mallya, mhadhiri mwandamizi sayansi ya jamii, utawala na maendeleo, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ameishauri serikali kuwalinda wananchi na imani za dini kama inavyowalinda kwenye bidhaa za usalama wao. Askofu Dickson Kaganga wa kanisa la Tanzania Assembly of God TAG mjini Zanzibar amewataka waumini kujua wanachokiamini na kuwa na uwezo wa kupambanua imani zao. Ametaja uvivu wa waumini akisema baadhi ya waumini hupata mafanikio kwa kuombewa. Amewataka waumini kuzijua fikra za kishirikina akisema wapo wanaoamini wanaweza kupeleka shilingi 10,000 zikageuka kuwa shilingi milioni 1 au kuamini zinaweza kutoka benki zikaingia kwenye simu.